Kwa majina naitwa Nuru Ali Suleimani, ni katibu BAWACHA kanda ya Kusini, natokea Lindi. Kilichonileta hapa siku ya leo tarehe 13 ni kwa ajili ya kesi ya mheshimiwa wangu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa chama taifa. Dhamira na lengo la kuja hapa, hatukuja hapa kwa lengo la kuja kufanya fujo, wala hatuna lengo la kufanya fujo. Lengo letu tunataka serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tundu Lissu sio muhaini na wala hana kosa, tunamhitaji mwenyekiti wetu. Dhamira yetu wanachadema na kilio chetu usiku na mchana, tunamhitaji mwenyekiti wetu. Sisi hatuna shida ya uchaguzi, tulishasema hatuna dhamira ya kuingia kwenye uchaguzi, ila kwa sasa kilio na masikitiko yetu, tunamhitaji mwenyekiti wetu kuliko kitu chochote. Yani furaha na amani ya wanachadema ni kumwona Tundu Antipas Lissu yuko huru, na ndicho kilichonisukuma kutoka Lindi mpaka kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuhakikisha au kuona mwenyekiti wangu leo tunafikia kwenye hatua gani hicho.
Basi kwa majina naitwa Mwandika Agustino, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Ubungo. Niko hapa leo mahakama ya Kisutu kwa ajili ya kufuatilia kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa mujibu wa hakimu alikuwa na wanasheria wa serikali walisema leo watatoa mwelekeo wa kesi hii kama inapelekwa Mahakama Kuu au la. Lakini cha ajabu kama hivi tunavyoongea saizi karibu ni saa 4 na kitu, karibu saa 5 kasoro, bado kesi haijaanza na hatujui hatima yake. Mimi nachotaka kusema tu kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais akae ajue kwamba hii nchi ni ya kidemokrasia, na kwa kuwa yeye ni rais, duniani kote hakuna rais anayepata madaraka mezani, kwa sababu unaenda kuwaongoza watu na unaenda kusimamia kodi za watu, unaenda kusimamia mali za watu, unaenda kusimamia rasilimali ambazo Mungu amewapa Watanzania. Hutakiwi kupewa rasilimali mezani. Rasilimali hizo unapewa na umma. Sasa umma unaukimbia. Sisi tunamwamini Tundu Lissu. Wewe hutaki kugombea pamoja na Tundu Lissu ukiamini kwamba atakusumbua, unataka upewe kilaini. Hakuna urahisi wa hivyo. Hata kama kesho ukatangazwa, urahisi wako utakuwa hauna.
Mimi kwa jina naitwa Edna Christopher Kimaro. Mimi nimekuja mahakamani kwa ajili ya mwenyekiti wetu Tundu Lissu Antipas Lissu. Tundu Lissu sio mhaini. Tundu Lissu alikuwa kwenye mkutano wa wanachama kutetea nchi, ndio wamemkamata akasema ni muhaini. Na mambo ya uhaini huwezi ukafanya mtu mmoja, vita inafanywa na watu wengi. Kwa hiyo tunaomba mwenyekiti wetu aachiwe. Tuna huzuni sana, mpaka nimekuja mahakamani mimi mzee nina huzuni sana Tundu Lissu kuwekwa ndani. Kwa hiyo naomba Tundu Lissu wamwachie mwanachama wetu, wala hatuna haja ya uchaguzi. Sisi uchaguzi tumeshasema hatuna haja ya uchaguzi, wamwachie ili tuwe na amani, tupate raha na mwenyekiti wetu.
Kwa majina naitwa Saragana Bwire, natoka ofisi ya katibu mkuu wa Chadema kama msaidizi wa ofisi. Ninazungumza kwa masikitiko makubwa kulingana na hali inayoendelea Tanzania. Yaani kunguni mmoja anaweza akafukuza watu chumba kizima, kwamba Lissu amekuwa mhaini ambaye anaweza kumpindua Samia kutoka madarakani, jambo ambalo sio kweli. Na jambo lingine ni kwamba nchi hii tunaenda kupoteza vitu ambavyo Mungu alitutunuku kwa sababu tu ya madaraka. Na bahati nzuri, wakati Mheshimiwa Mbowe anakabiliwa na kesi ya ugaidi, nilishiriki mwanzo hadi mwisho. Niliona jinsi alivyokuwa anahudumiwa na jinsi alivyokuwa anatendewa. Ni tofauti pakubwa mno na huyu muhaini ambaye wanamuita Lissu muhaini. Ukienda kumtembelea Lissu magereza, ukiandika jina lako linayokuwa X. Mimi nimeenda mwenyewe, nimejishuhudia mwenyewe, nimeandikwa jina Lakini bahati nzuri Mungu akanisaidia, nikawa nimerudi kama kuchungulia, nikakuta jina langu na la mwenzangu aliwekea X. Na mazingira ya kesi na mazingira ya kumuona Lissu ni magumu tofauti na mazingira ambayo tulikuwa tunaenda kumuona Mbowe. Mbowe kwa siku tulikuwa tunaenda watu kibao, unafanikiwa kumuona, lakini Lissu leo hii utamuona kwenye vioo na utazungumza naye kwenye vioo. Kwa hiyo ninamuomba Mheshimiwa Rais, ifike mahali Mungu aliumba na Mungu anaondoa. Haya mambo haya ni ya kubambika. Hamna mwahini, hata ungefuatilia wapi? Maana hizi sheria zinaingiliana na Uingereza. Ukifuatilia sheria, hamna sheria inaweza kumbaini mhaini mtu mmoja. Sasa ombi langu kwenye viongozi wa CCM, mfike sehemu mtafakari. Mnaweza mkamuona leo Lissu ni mhaini, lakini mhaini atakuja kutoka ndani ya CCM. Ninawaomba chonde chonde, futeni kesi, fanyeni reformu, twende kwenye uwanja wa wazi ili tucheze mpira sawa. Haiwezekani Manara leo ndo akawa refa akachezesha Yanga na Simba alafu ukaamini kwamba utapata matokeo sawa. Matokeo unaweza kupata ndo kama haya ya Samia kupata penati, apate magoli ya wazi. Tunamuomba kama anasikia au anafuatilia mambo haya aondoe kesi. Chadema sisi tulishasema kwamba hatupeleki timu uwanjani kwa sababu mpira unamilikiwa na upande mmoja. Kwa hiyo tunaomba amwachie, afute kesi, mambo mengine yaendelee. Lissu atolewe, mambo mengine yaendelee, lakini uhakika na reformu ifanyike. Kama reformu ikifanyika leo hii wewe umeshinda. Tumeshuhudia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, Chadema imepoteza watu 4. Sawa? Ukifuatilia huyu amesukumwa, huyu amefanywa hivi. Na Watanzania sio kwamba ni vipofu. Uchaguzi wa serikali za mitaa mliona kura zinaingizwa kwa kupitia mawakala. Mawakala wa Chadema wanakuja wanaingizwa saa 4, CCM wanaingizwa asubuhi. Sasa hatutaki kurudia huko.